Na kuelekea mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Rhino Rangers tarehe 29, Jumapili njema kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1. Kocha mkuu wa Yanga Profesa Nasri Nabi pamoja na benchi la ufundi wameweza kukaa na kutafakari ni nani ataanza katika kikosi kusudi kwenda kuzitafuta alama tatu. Ikumbukwe Profesa Nabi ameweka wazi ni namna gani mashindano haya wamejipanga msimu huu tofauti na msimu mwingine, kwa maana amesema kwamba wamekuwa na idadi ndogo ya magoli kulinganisha na misimu yote ambayo wameweza kushiriki kombe la FA. Amezungumza kwamba mpaka sasa mchezaji wa Yanga anayeongoza kwa magoli mengi kwenye mashindano haya ya FA ni Just Clement Mzize mwenye magoli 4 akifuatiwa na Fiston Kalala Mayele mwenye magoli 2. Na kocha mkuu wa Yanga amesema kwamba kikosi kitakachoenda kuanza leo basi kitakuwa ni kikosi ambacho wanaamini wataweza kushinda pointi 3, lakini pia sio kushinda tu bali kushinda magoli mengi kusudi kuweka alama katika mashindano haya. Na tukianza na lineup ya siku ya leo katika mchezo wa Yanga dhidi ya Rhino Rangers, basi hatakuwepo Diarra, Juma Shaban, Lomalisa, Baka, Dickson Job, Mudathir Yahya pamoja na Shwaboy, huku wakisaidiana na Morocco, Mayele, Musonda pamoja na Faridi kwa first 11 katika kikosi cha Yanga ambacho kinategemea kuanza dhidi ya Rhino Rangers. Lakini substitution tutamkuta Metacha Mnata, Mwamnyeto, lakini pia tutamkuta Shomari, lakini pia tutamkuta Bryson akiwa anasaidiana bado na Bangala, Aziz Ki, Amundo, Clement Mzize pamoja na Mgushi. Hicho ndio kitakuwa ni kikosi cha Yanga kuelekea mchezo wao dhidi ya Rhino Rangers. Lakini nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarudi katika channel yetu pendwa, basi nikwambie weka comment na sisi tutapita nayo. Ulikuwa nami Ngoswe Brand, until next time, bye bye.